Bwana Yesu apewe sifa. It's another day. Karibu sana kwenye Idea Poa TV. Najulikana kama Vincent Machio, the street pastor, lakini hapa utaniita your official gospel critic. Leo tuko na Edel Kweyu featuring Rose Muhando. Wimbo mzuri sana kama vile unatazama. Umetazama video, I'm very sure kama uko hii Kenya ama uko East Africa, possibly you have watched the video. It's a very wonderful video and kuna watu walikuwa wamjui Edel Kweyu as much as amefanya kazi mingi, but I think through this video watu wengi wametokea kumjua sana. Wacha niseme congratulations Edel Kweyu, you've done a wonderful job. Na hata hivyo sitakosa kutaja mawili matatu ambayo nimeona mimi kama your official gospel critic. Kuna vitu ambavyo nimeviona ambapo naweza nikasema madhaifu hayo nimeyaona upande wa director. Director Hassan, big up my man, you did a wonderful job kwa hii video. Lakini kuna ushauri, kuna kuwaga na pre-production mahali ambapo director anakaa na mwimbaji alafu anashauriana kuhusu namna ambavyo wangetaka video ikue. Kwa hiyo before nizungumzie mazuri, nataka nizungumzie ako ka hint, ka hitch kidogo ambacho nimeona, issue kidogo tu ambayo nimeona. Number one, hii video ni ndefu sana vizuri. Hii video ni ndefu vizuri sana, iko na 5 minutes. Iko niseme tu ni 6 minutes, iko na dakika 6. Na imagine ni dakika 6 ya dance, ni energy mwanzo mwisho. Rose Muhando, big up, amejituma sana, amefanya kazi nzuri. Dancers wamefanya kazi nzuri, Edel Kweyu amefanya kazi nzuri. This is a dance song, yeah? So nilikuwa na feel like director angetupatia break kidogo wakati wa shooting ama wakati wa shooting, kama kungekuwa na maybe a studio setup or maybe there's maybe a story in between it, because for a 6 minutes video kukuwa tu ni dance dance dance, so unapata mara nyingi nimeona hapa wametumia muda vizuri. Wakati mwingine unaweza pata a singer is tempted to wear maybe 7 or 10 outfits just to make sure kwamba ana compensate kwa hiyo time, lakini hapa naona wametumia hata wametumia costume vizuri na vitu kama vile. So directors, hii idea yenye amekuja nayo si mbaya. I'm just suggesting kwamba next time kama video ni ndefu kama 6 minutes, unapatia singer a break kidogo, kuna kuwa na a break in between. Na nikizungumzia break ina maana kwamba kunaweza kuwa na insights ama nisemeje cutaways ambazo unaweza kuwa unaweka pale, na nimeona cutaways kidogo tu kama hiyo aerial view. Unaweza ukawa kuna details ambazo unaweka pale ambazo pia zinaweza zikabeba ile video so that mtu achoki kuona close up, medium, wide, alafu unapata ni yule yule. So imagine if Edel Kweyu was singing alone, hakuna collabo, ni yeye peke yake, like kungekuwa na burden kubwa ya sana yeye, close up, medium, wide, hivyo inakuwa hivyo. So I think hapo tu director Hassan, umefanya kazi nzuri, but next time video ikiwa hivi alafu ni dance song, tupatie break kidogo so that we tusimchoke yule ambaye tunamtazama. What I want to say about this video, kwanza video iko na quality nzuri. Big up, big up, big up Edel Kweyu because wewe ndio mwenye kazi. Hii video ni nzuri sana compared na video ambazo umefanya nyuma. Hii kazi ni nzuri sana. Waimbaji wengi wa gospel wamekuwa wakifanya video vya kawaida sana, video za kawaida, quality ya kawaida, na wakati huo wanaitarajia miujiza kwa kazi ambazo wamefanya. Hii kazi ni nzuri, video ni nzuri na production wamefanya kazi nzuri. Tofauti na quality, niongee kuhusu kuchanganywa kwa picha. Ndugu amejaribu sana huyo director, amechanganya picha vizuri sana. Ukiangalia kolabo, mmefanya kolabo, lakini pia kumekuwa na ka duet some sort of, because kuna mahali ambapo unaimba Rosa anapokea, Rosa anaimba unapokea, so imekuwa na a lot especially in terms of editing, ambapo niseme huyo kaka amefanya kazi nzuri sana. Kitu kingine ni kuhusu costume. Costume iko poa sana.
Nimeona kuna pesa ambapo ulikuwa mna dance mkirusha miguu kidogo, ambapo kama mngekuwa mmevaa nguo fupi kidogo ingeleta shida. This one mmefanya vizuri, costume imekuwa poa sana, imeendana na nisemeje, outdoor shoot ambayo mlikuwa nayo. Ni kama mlikaa mkapanga vizuri, mliongea mkapanga, mkasema this is what we want and this is what is coming out. So niseme tu kwamba kwa video mmefanya kazi nzuri, costume imekuwa ni nzuri, au watoto ambao wamedance kwenye hii video pia walifanya mazoezi. Kuna some videos unaona watu wana dance wakienda left, wengine wanarudi right, wengine wanaenda left, wengine wanarudi right. This one they tried na wamefanya kazi nzuri sana. Last but not least, niwaombe sana. Gospel music imetoka mbali mbali sana. Enzi ambapo sasa hivi ukiangalia waimbaji wa secular wengi ni matajiri sana kuliko waimbaji wa gospel, kwa sababu kuna umoja na pia wana criticize video zao vizuri sana. Kuna ubunifu mkubwa sana kwenye utunzi wa video ama uimbaji wa video. So ninaomba kama wewe ni gospel artist, tafuta mtu ambaye anajua video pia, wasikueditie tu video na wanakuletea mtu ambaye ana uwezo wa kucriticize ile video, kwa sababu waimbaji wengi hasa wa kina dada hawajui ubora wa video. Bora video imetoka, wengine wao anaona tu ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. So tafuta expert mwingine, a third eye, mnakaa naye chini, unaambia hii video imekaa hivi hivi, unaonaje? Then mwisho wa siku mnatoa kitu kizuri. Tunatamani waimbaji wa gospel pia wawe matajiri kama hao wengine, kwa sababu kazi wanafanya kubwa. Ukiangalia project kama hii, Rose Muhando hapo kuna dau tu mzuri ambaye amepata na amefanya kazi mzuri, ameitendea video haki. Kwa hiyo to support one another. Video kama hii ni video ambayo inatakana ibaki kwenye chati vizuri sana, iweze kuhit vizuri sana. Kwa hiyo ukiangalia Edel Kweyu ni dada ambaye anaimba na energy kubwa sana. Most of her videos energy, energy, energy. Na Rose Muhando naye tunamjua ni Madam Energy. So they came up together, na hapa tunasema gasoline ilikutana na moto na imekuwa ni fire, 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 fire. So kama hujawatch, ingia YouTube yao pale uweze kumsupport, na tufikie mahali ambapo we don't have to be pushed. Share, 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 share. Kama video ni nzuri, ingia pale, watch, subscribe. Alafu media houses pia, let's give them a support. Tuweze kuwapatia support. Hatujui ni lini tena atajikusanya atoe video nyingine kama hii, lakini hii ambayo ametoa ni nzuri, tumpatie support. Madhaifu ni hayo madogo tu nimeongelea upande wa director. Wimbo ikiwa ni ndefu hivi, tupatie breaks kidogo in between shots so that tu iweze kukua poa. But all in all, Edel Kweyu, thank you so much, you did a wonderful job. Hii ni nzuri sana.